Shalom, ninakusalimu kupitia jina takatifu la Yesu Kristo popote pale ulipo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya Leo Katika Madhabahu kila siku ya Jumapili. Namshukuru Mungu vile ambavyo anatujalia uzima, nguvu na afya. Na Mungu wetu ni mwema sana, yani ni mwema sana sana sana. Kama kuna mazingira fulani yameshawahi kukujaribu kuona kama Mungu labda hayupo au asikie au atende, hatendi, nataka nikwambie hivi, Mungu yupo na anatenda vizuri tu. Swala ni wakati tu wa Mungu ukifika, basi utauona wema wa Bwana. Namshukuru Mungu tumemaliza somo lile ambalo tumekuweko nalo tangu mwezi Januari la maisha ya uadilifu na matokeo katika Kristo Yesu. Namshukuru Mungu, wengi wamebarikiwa na lile somo na wamejifunza kitu kikubwa, na kuna mahali pia nimealikwa kwa ajili ya semina. Na ikitokea mtumishi wa Mungu au mahali popote mnahitaji semina, basi tuwasiliane kupitia namba hizo ambazo zinapita hapo chini ili tupange ratiba. Mahali popote maadamu ni Tanzania naweza kufika. Naweza kufika. Swala tupange ratiba vizuri, mtumikie Mungu kwa pamoja. Mimi naamini katika nitayaweza mambo yote katika yeye atutiae nguvu. Kwa hiyo popote pale ulipo tunaweza kuwasiliana kwa ajili ya semina mbalimbali za neno la Mungu na kuimarishwa kwa viongozi katika kanisa ambalo unatumika. Ushuhuda kidogo, nina rafiki yangu mmoja juu ya lile somo ambalo limepita, ambalo tumemaliza Jumapili ile iliyopita. Na rafiki yangu mmoja, yeye anafanya kazi hapa Dodoma kwenye hospitali ya Benjamini. Mungu alimtokea katika kazi yake aliyokuwa anafanya. Yeye yuko pale UDOM anawahudumia watu eneo la maabara. Mungu amemtokea akampatia kiwanja hapa hapa Dodoma mjini. Mtu mmoja amekuja pale hospitali, kamhudumia vizuri, kamwatende vizuri kipindi chote ambacho amekuwa pale hospitalini. Yule ndugu aliyehudumiwa pale mpaka akafika mahali afya yake ikapata nafuu, akaruhusiwa, akaguswa na namna ambavyo huyu ndugu amemuattend, amemhudumia, amemsikiliza vizuri, akaamua kumpa kiwanja. Akampa kiwanja ambacho kiko mjini, ambacho thamani yake ni zaidi ya milioni 20. Kwa hiyo unaona ambavyo utumishi wake na uadilifu wake kwenye eneo lake la kazi, Mungu akatokea hapo hapo. Kwa hiyo na wewe mtu wa Mungu, popote pale ambapo unafanya kazi, uwe ni TRA, uwe ni wapi, ni wapi, ni wapi, hebu kuwa tu mwadilifu, kuwa mwadilifu, muombe Mungu wako kila siku, uwe na imani, Mungu atakupa. Yaani Mungu atatokea, atatokea tokeaje? Yaani Mungu ana namna zake za kufanya, ana namna zake za kufanya ambazo anasema njia zake yeye hazichunguziki. Sasa mtu wa Mungu, Jumapili ya leo tutakuwa na somo jingine. Tutaanza somo jingine ambalo lina kichwa kinachosema upepo mkuu baharini na samaki. Upepo mkuu baharini na samaki. Katika somo hili tutajifunza vitu vingi na naamini kabisa Mungu atakujenga, atakuongezea vitu ambavyo vitakusogeza hatua moja nyingine katika mahusiano yako wewe pamoja na Mungu. Naomba Mungu kwa ajili ya somo hili alafu tuweze kuendelea. Popote pale ulipo unaponifuatilia Tanzania na hata nje ya Tanzania, usisahau kabisa kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata taarifa tunapoweka mafundisho mbalimbali kwenye channel zetu. Instagram tunatumia hiyo Pastor Kishimbo, pia Twitter Pastor Kishimbo, Facebook Daudi Kishimbo. Kwa naomba niombe Mungu alafu tuendelee na somo letu la Jumapili hii ya leo. Takatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya mwezi Machi. Umetupa mwezi Machi ni wa baraka sana. Asante Mungu kwa ajili ya Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi Machi. Mungu tunakutukuza kwa ajili ya wema wako. Mungu, tunapoenda kujifunza neno lako, Roho Mtakatifu akawe ni mwalimu. Kalivuvie neno lako katika jina la Yesu. Kamfundishe, kamjenge moja mmoja kwa namna ya tofauti anavyosikia na kupokea. Kamjenge kila mmoja katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Ndugu mfuatiliaji na mtazamaji, leo tutaingia kwenye somo jipya jingine ambalo nimekuambia ni Upepo mkuu baharini na samaki. Lakini kiini cha somo letu la leo ni nguvu ya toba. Tutaenda kuangalia nguvu iliyoko ndani ya toba. Sasa tutasoma maandiko kutoka kitabu cha Yona. Tutatumia sana kitabu cha Yona sura ile ya kwanza tutaisoma, lakini pia tutasoma na Yona sura ya pili mstari michache, lakini pia na Yona sura ile ya tatu, baadhi ya mistari pale tutasoma. Sasa Biblia inasema, basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremkia hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Mstari wa 4, Biblia inasema, lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Mstari wa 7, wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali tuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Mstari wa 11, basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia, wakajitahidi kuvuta makasia kwa nguvu. Baada ya kupewa yale majibu ya Yona, wakajitahidi kuvuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuchafuka sana. Biblia inasema basi wakamlilia Bwana wale watu sasa, manahodha wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamwogopa Mungu mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza, na Bwana alibariki neno lake. Sasa kuna mambo kama matatu hapo nataka tujifunze kwenye somo ambalo nimekusomea hapo, mtu wa Mungu. Jambo la kwanza ni upepo mkuu ambao Mungu aliutuma baharini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa watu walikuwa wanasafiri, ni wanafanya shughuli ya ujasiriamali, ni kama vile kina Shabibi, kina Kimenyiko au kina Epination. Wao ni wajasiriamali wa kusafirisha abiria pamoja na mizigo yao, lakini ni njia kwa njia ya maji. Ilipokuwa wakifanya safari zao, alikuja huyu abiria anaitwa Yona, ametokea huko akalipa. Biblia inasema akalipa nauli. Alipolipa nauli akakaa kama msafiri na safiri na mizigo mingine, safari ikaanza. Lakini Yona Katikati ya ile safari alikuwa mtaabishaji kwenye ile safari. Mungu atusaidie sana. Kuna watu ni wataabishaji kwenye safari. Mungu atusaidie sana. Kuna watu ni wataabishaji kwenye maono ya taasisi. Kuna watu ni wataabishaji kwenye maono ya kampuni. Kuna watu ni wataabishaji kwenye kazi nzuri ambayo inafanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano. Sasa huyu Yona alikuwa ni mtaabishaji kwa sababu alikuja na vitu vyake, na Mungu awasaidie sana wao mnaofanya kazi za kusafirisha vitu, mizigo mbalimbali ya abiria. Kwa kweli nyie watu mnamhitaji kumwomba Mungu sana, kwa sababu kuna vitu vingi mnasafirisha mzee hamjui. Wakati mwingine mnasafirisha mifupa ya watu, wakati mwingine mnasafirisha madhabahu za watu. Yaani ni hatari kabisa, hatari kabisa. Katika watu ambao mtakuwa pia muombe Mungu sana kukaa magotini ni watu ambao mnafanya kazi ya usafirishaji. Kuna vitu vingi sana huko barabarani na njiani. Hawa watu wameanza safari yao. Yona ameingia kule, ameingia ana shida, ana shida na madhabahu yake, ana shida na Mungu wake. Hata ikafika mahali Yona ameambiwa aende Ninawi, yeye akageuka akakimbilia wapi? Tarshishi. Mungu anamwambia nenda Ninawi, yeye akageuka akakimbilia Tarshishi, akapanda kabisa na chombo merikebu aendelee mbali, asiende huko Ninawi. Biblia inasema Mungu akatuma upepo mkali baharini. Kwa sababu gani? Yona amekataa ule wito wa Mungu, hataki kufanya ule wito wa Mungu. Mtu wa Mungu, nisikilize vizuri. Jumapili hii ya leo unisikilize vizuri sana kwenye hili somo. Inawezekana kabisa kwenye maisha yako kuna wito fulani ambao Mungu alishawahi kukuita kufanya. Inawezekana isiwe kama huu wito ambao amepewa Yona kwamba aende akapige kelele kwa habari ya mji wa Ninawi, awaambie waache dhambi yao, watubu, wageuke. Pengine kuna wito ambao Mungu amekuita kukufanya. Pengine kuna watoto ambao wazazi wao wameshakufa, ni wa ndugu yako kabisa. Mungu amekuita kwamba hawa watoto watunze, na pengine riski inakuja kwenye maisha yako kwa sababu hawa watoto Mungu anataka watunze, lakini wewe haufanyi. Na wakati mwingine unafanya ni kama vile unaigiza, ufanyi vile inavyotakiwa. Yaani ukimchukua mtoto wako na yule mtoto ambaye umeachiwa kumtunza pale, ni unaona kabisa tofauti. Ukifanya shopping, ukifanya hivi, ndio hatuwezi kufanya sawa, lakini wote kama vile ambavyo inategemea na uwezo, lakini kuna namna ambavyo unakuta hufanyi vizuri kwa hiyo kwa sababu sio wa kwako. Na ni wito ambao Mungu amekuita siku nyingi, amekusemesha siku nyingi. Bana, msaidie huyu mtoto wa jirani yako, msaidie mtoto wa kaka yako, msaidie huyu, msaidie fulani, lakini wewe umekataa. Biblia inasema upepo mkali ukatumwa baharini kuchafua bahari. Mungu atusaidie sana. Inawezekana kabisa kwenye maisha yako kuna vitu unaviona vinachafuka, kuna vitu unaviona haviendi, mchafuko umetokea kwenye maisha. Unapambana, unapambana, lakini unashindwa kutoka. Unapata fedha lakini unashindwa kufanya vitu vya maana. Unapata fedha lakini huoni hiyo fedha inafanya nini. Kumbuka mahali ambapo umeanguka ukatubu. Nguvu ya toba, nguvu ya toba. Kakumbuke ule wito ambao Mungu amekuitia kufanya. Pengine ni kuwatunza watumishi wa Mungu pale kanisani. Pengine ni kufanya huduma fulani pale kanisani. Pengine ni kufanya jambo fulani kwenye ofisi yako pale. Kuna watu watakiwa uwainue usimame, lakini we haufanyi. Mungu anasema akatuma upepo mkali kwa Yona, bahari ikachafuka, bahari ikachafuka. Sasa wale mabaharia nilijifunza sana kitu fulani pale. Wale mabaharia bwana walipojua huyu ni Yona, wakamuuliza bwana, ise wewe umetokea nchi gani? Na wewe ni nani? Yani inakuwaje, kwa nini haya mabaya yanatupata kwa ajili yako? Basi walipogundua kwamba huyu bwana ni mtumishi wa Mungu na amejiepusha na uso wa Mungu, wakamuuliza, sasa wewe bwana, sisi tukufanye nini ili sisi tupone? Maana walishaanza kupunguza mizigo kwenye chombo chao ili wao wawe salama na baadhi ya mali ambazo wamesafiri nazo. Yona akamwambia, bwana, nyinyi tupeni baharini. Bahari itachafuka, kwa sababu najua hii tufani naipata ni kwa sababu yangu. Wale mabwana wakaogopa, wakawa na wasiwasi. Sasa hii damu haina hatia, sisi tuna muuaji na nini na nini. Wakaogopa kweli kweli. Wakafanya bidii kujaribu kusukuma kile chombo ili waweze wafike pwani, lakini Biblia inasema haikuwezekana. Chombo kikaendelea, bahari ikaendelea kuchafuka, ikachafuka. Wanafanya bidii lakini ikachafuka. Ikafika mahali wakakubaliana na mawazo na majibu ya Yona. Wakamshika Yona pale, lakini wakaomba kwanza, Mungu, damu hii isitajwe juu yetu kabisa, damu hii tunaitupa lakini isitajwe. Wakamshika Yona wakamfurumusha kule, wakamtupa kwenye bahari kule. Biblia inasema ukiendelea kusoma hiyo mistari, Mungu akaweka samaki tayari akameza Yona, akameza Yona ndani ya tumbo la samaki. Sasa Biblia inasema Hawa mabaharia wakamuogopa Mungu. Yaani baada ya kumtupa tu Yona, immediately wamemtupa Yona kwenye bahari, bahari ikatulia. Wakamuogopa sana Mungu, wakamuogopa sana Mungu. Nini ambacho nataka tujifunze hapa? Nilikuwa nasikiliza hotuba ya Mheshimiwa Rais hivi juzi wakati anaapisha hao watumishi wapya ambao amewateua hapa. Akawa amesema kitu kimoja ambacho mimi kilinishangaza. Kilinishangaza si kana kwamba ni cha ajabu, lakini kilinishangaza ya kwamba kuna watu wanapewa nyadhifa ambazo ni adimu kabisa. Yaani unafika mahali unaaminiwa na rais. Unajua ukiaminiwa rais maana yake unaaminiwa na Watanzania wote, kwa sababu sisi tunamwamini rais wetu ambaye tumemchagua. Inafika mahali umeaminiwa na taasisi kubwa kama ya rais, ukapewa dhamana, alafu wetu unakaa kwenye hiyo dhamana sababu hamuelewani. Unajua wewe ni bosi mahali, unasimamia watu chini yako. Kuna baadhi ya wafanyakazi usione huruma, ni kuwatupa baharini ili kwamba chombo kitulie na uweze kufikia yale maono mlionayo kama taasisi, kama kampuni. Kuna baadhi ya watu lazima ukubaliane kuwatupa baharini. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo huyu Yona sasa baada ya kutupwa kwenye tumbo la samaki akakaa kule siku ya kwanza, ya pili, akamkumbuka Mungu wake. Akamwambia Mungu, sasa nisamehe, ninaomba toba. Ukisoma sura ya pili na ukasoma ile sura ya tatu utakuta Mungu akasema na yule samaki, akaenda akamtapika tena pwani. Alipoomba toba tu kwa Mungu na akasema sasa niko tayari kurudia ule wito, mtu wa Mungu, ya kwamba kutubu sio tu kutubu unasema Mungu nisamehe nimefanya hivi, ni kutubu na kugeuka na kwenda kufanya sasa yale ambayo Mungu anataka ufanye. Sio tu unaishia kutubu na kaa, utubu ubadilike alafu ukafanye kile ambacho Mungu anataka ufanye. Ndicho ambacho Yona alikifanya. Alitubu akatolewa kwenye tumbo la samaki, lakini akaenda kule ambapo Ninawi alipotakiwa akapiga kelele, na akaenda akapiga kelele kwa bidii, na ule mji Mungu akaunusuru, akagairi hasira yake kinyume cha ule mji wa Ninawi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Jumapili ya leo ujifunze neno hili ya kwamba kuna nguvu ya kutubu, kuna nguvu ya toba. Unajua kuna vitu vingine pale kwenye ndoa yako, kuna vitu vingine pale kwenye taasisi unayofanyia kazi, kuna vitu vingine pale kwenye familia na ndugu zako. Ugomvi unakuwa mkubwa na unaendelea kuchukua maili na maili kwa sababu tu ni umeshindwa kusema tu jamani, nisameheni, nilighafilika na mimi ni binadamu, kuna mahali nakosea, nisamee, vitu vikaisha. Yaani ni hilo neno tu la kusema msamaha, ya kwamba jamani, naombeni mnisamee, nimekosea, mimi naye ni binadamu. Yaani hivyo tu basi ugomvi umeshakuwa, unafika mahali ugomvi unaenda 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 unaenda, unazidi kuharibu vitu na kuharibu na kuharibu na kuharibu. Nataka nikwambie Jumapili ya leo ipo nguvu ndani ya toba. Ipo nguvu ya Mungu ya kukutoa kwenye vifungo, nguvu ya toba. Biblia inasema Yona alipoomba toba kwa Mungu, Mungu akasema na yule samaki. Yule samaki akaenda akamtapika pwani. Kwa hiyo inawezekana kabisa kuna struggles kwenye maisha unazopitia, kuna struggles, yani kuna masumbufu ambayo unayapitia kwenye maisha yako. Unahitaji tu kutubu. Ile hali ya Yona kuwa kwenye lile tumbo la kuzimu, tumbo la samaki, kule siku ya kwanza, ya pili na ya tatu, namna ya kutoka kule ni kuomba tu toba. Unahitaji kuanza kwenda kuombea, kukemea, sijui kemea wenda, sijui kwa mtumishi gani ya kuombea, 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 sijui akemea malaana. Wewe tubu. Tubu, mwambie Mungu natubu, najutia, narudi kufanya mapenzi yako. Na Mungu atakutoa, atasema na huyo samaki ambaye kwa huyo amekushikilia kwenye tumbo lake. Inawezekana ni magonjwa yamekushikilia. Unaweza kutafsiri tu ni magonjwa ya kawaida ndio haya yanatibika na nini, lakini yameamriwa, yani sababu yake yamesababishwa na mambo yametokea rohoni. It is a spiritual cause. Yaani inawezekana kabisa hiyo hali ulionayo ni imetokea rohoni. Kila kitu kinaanziaga rohoni, hakitokei tu from nowhere. Hata magonjwa yanaanzia rohoni. Soma Biblia yako vizuri. Kuna wakati mwingine Mungu aliagiza town ikawapata watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kubariki kwa neno hilo ama ujumbe huo kwamba ipo nguvu ya toba. Wakati mwingine inawezekana kabisa ni kwenye ndoa yako upati watoto sababu ulishafikia kipindi fulani umetoa mimba sana. Umetoa mimba sana. Umefika mahali sasa unataka mtoto upati. Pati mtoto kwa sababu kuna dhambi unatakiwa uitubie. Katika jina la Yesu, Mungu akusaidie. Tubu, tubu, mwambie Mungu akusamee. Baada ya hapo nenda sasa kayafanye mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Ipo nguvu kubwa katika toba. Nikuombee pale ulipo na Mungu akusaidie sana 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 sana. Utubu alafu urudi kule ambapo unatakiwa kufanya, ukafanya wajibu wako na mambo yataenda katika jina la Yesu.
Mtakatifu Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru sana kwa ajili ya Jumapili ya leo. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo umesema na mtazamaji na mfuatiliaji ambaye anafuatilia vipindi vyetu kila siku za Jumapili. Baba, katika jina la Yesu ninaomba ujumbe huu ukapate kumsaidia, ukapate kuchukua hatua za mabadiliko katika jina la Yesu, akarudi Mungu kwenye lile kusudi ambalo Mungu unatamani akalifanya, akalitekeleze. Iwe ni umemwagiza kutunza watoto yatima, iwe ni umemwagiza kufanya huduma kanisani, iwe ni umemwagiza Mungu kuwasaidia ndugu zake, kwa maana umesema asiyewajali wa nyumbani kwake ni mbaya kuliko asiyeamini, tena ameikana imani. Ukamsaidie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mtazamaji. Ukiwa na swali, unahitaji maombi na maombezi na ushauri, kuna namba zinapita hapo chini, tupigie. Tupo tayari kukusikiliza, tuko tayari kukuhudumia. Usisahau kutuma sadaka yako, ambatanisha na maombi yako. Na kutuma sadaka yako kupitia namba hizo, ambatanisha hiyo sadaka yako na hitaji lako, itamkie neno, na Mungu atatusaidia. Tutaenda mbali na kuwafikia wengi na wengi na wengi kupitia neema hii ya mitandao ya kijamii. Katika jina la Yesu, uwe na wakati mwema na tukutane tena wakati mwingine. Amen.